Tunakutana tena kupitia LikeshynMedia kukufikishia mambo mazuri kabisa yale ambayo yanatokea duniani ya kihistoria, ya kushangaza na ya kustajabisha. Hayo yote yanapatikana katika LikeshynMedia, na ni siku nyingine nzuri kabisa. Muhimu zaidi, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo inasomeka kama LikeshynMedia na kupitia mitandao yote ya kijamii kama LikeshynMedia, kuweza kupata mambo mazuri kama haya kwa ukaribu zaidi, na pale tu ambapo sisi tunakuletea ripoti kama hizi hapa, basi usahau kubofya kengele ambayo inajitokeza hapo kuweza kuwa mwanafamilia wa LikeshynMedia. Mimi nasomeka kama HanceMakopa kupitia mitandao yote ya kijamii, nasomeka vyema kabisa kama HanceMakopa. Leo kupitia LikeshynMedia tunaanza na historia. Unajua baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba pombe sio chai ama ulevi ni noma, na kuna kauli nyingine nyingi ambazo zinaongeleka katika baadhi ya mitaa. Unajua kuhusiana na pombe kilichotokea ama unafahamu kuhusiana na ulevi wa mkoloni? Tuongee kuhusiana na story moja ambayo ilitokea huko Peshawar, Pakistani, na kuna mitandao mingi ambayo inaripoti kuhusiana na historia. Sasa historia hii ipoje kuhusiana na ulevi wa mkoloni, lakini pia kuna historia kuhusiana na miti ambayo imetekwa huko Pakistani. Sasa ukifika katika mji wa Peshawar, Pakistani, unakutana na historia adhimu na kustajabisha sana kuhusu miti iliyopo katika moja ya maeneo ya mji huo. Miti hiyo imefungwa minyororo huku ikiwa na vibao vyenye maneno kama vile nimekamatwa, na vibao vingine vina maandishi yanayoeleza utumwa uliokuwa ukifanyika katika miaka ya nyuma nchini humo. Ilikuwa mwaka 1898 katika mji wa Landi Kotal nchini humo. Wakati wa ukoloni, Uingereza ilikuwa inaitawala Pakistani, na James Squid aliyekuwa afisa jeshi la Uingereza, siku moja akiwa amelewa sana, aliamuru miti kadhaa katika eneo hilo ikamatwe, akihofia tu kwamba miti hiyo itatoroka katika eneo lile. Askari walikuwa hawana hiana na kauli hiyo, walifanya kama vile ambavyo walivyoagizwa, na ni ajabu kwamba miti hiyo mpaka leo bado imekamatwa kwa kufungwa minyororo hadi leo kwa zaidi ya miaka 120 katika moja eneo la kijeshi huko Landi Kotal, Pakistani, huku kukiwa na vibao vilivyoandikwa maneno kama vile niko chini ya ulinzi, nimekamatwa. Hivyo ni baadhi tu ya vibao ambavyo vinasomeka hivyo katika miti hiyo. Sasa ulevi wa mkoloni umekuwa kivutio kikubwa sana cha utalii nchini humo, ambapo watu hufika na kutazama namna miti hiyo ilivyowekwa chini ya ulinzi kwa kufungwa minyororo kwa miaka mingi sana. So kila mmoja hufurahia kuiona miti hiyo. Wengine huumizwa na ukandamizaji wa kikoloni dhidi ya nchi hiyo, na inaonyesha kwamba ukandamizwaji wa Pakistani kutoka kwa Uingereza. Kuna jamaa anaitwa Uislam Shwari Kani ambaye ni mmoja wa wazee wa muda mrefu sana wa mji wa Landi Kotal. Alisema kuwa baba yake Fateh Khan alimwambia kuwa afisa jeshi la Uingereza James Squid alikuwa ni mtu hatari sana, na aliamuru kwamba miti ikamatwe na kutoa minyororo tangu mwaka 1898 katika eneo hilo ambalo walilonyang'anywa. Na Pakistani ilipata uhuru wake mwaka 1947. Sasa katika miti hiyo kuna mti mmoja ambao una maandishi yanasomeka hivi: ninashikiliwa. Jioni moja afisa Uingereza alikunywa pombe sana, akaamuru nifungwe. Akadhani kwamba nitatoroka katika eneo langu, akaamuru askari wake wanifunge. Tangu wakati huo nimefungwa mpaka sasa. E bana, ulevi sio poa bana. Kama unavyoona afisa jeshi alivyoamua kuiweka chini ya ulinzi miti. Pengine inawezekana wakati anarudi katika gari yake, pombe tu ilivyomchanganya, alikuwa anaona miti inarudi nyuma, akasema hii miti inawezekana inataka kunikimbia. Sasa miti ina msaada gani katika nchi yake? Sisi hatufahamu. Nikupe story nyingine kuhusiana na mashindano ya urembo bana, kama vile ambavyo unaona hawa nguruwe wanavyoonekana katika skrini yako hapo. Unajua kuna kila sehemu na mashindano ya urembo jinsi ambavyo yanafanyika, na hapa tumeshazoea kuona mamisi kama vile Wema Sepetu na mamisi wengine wengi ambao wapo nchini hapa wakipatikana kupitia mashindano mbalimbali ya urembo. Sasa inaelezwa kuwa kuna mashindano ya urembo ya kustaajabisha sana katika maeneo ya mji wa Guanshan, Guangdong, kusini mwa China, huko mashindano ya urembo maalum kwa ajili ya nguruwe. Haya mashindano yanafanyika kwa ajili ya kumsaka nguruwe mrembo zaidi katika kijiji, na inaelezwa kuwa mashindano haya ya urembo yasiyo ya kawaida yalianza kufanyika maeneo hayo kwa mamia ya miaka sasa. Kwa hivyo bado yanaendelea kufanyika katika njia ya kuenzi utamaduni ulioanzishwa na watu wa kale wa maeneo hiyo. Na tamaduni hii ilianza kufanyika katika miaka 1300 ambapo wanakijiji walikuwa wakihitaji kuwatoa sadaka nguruwe wao, wakiamini kuwa watapata bahati nzuri na kufukuza magonjwa katika jamii zao. Mamia ya watalii husafiri kutoka maeneo mbalimbali na kufika katika maeneo ya mji huo kustaajabu mashindano hayo kila mwaka, ambayo zaidi ya nguruwe 500 huonyeshwa katika mashindano hayo kila mwezi Februari kila mwaka.
Na mwisho wa mashindano hupatikana nguruwe mmoja ambaye ni mrembo sana bana, akitangazwa kuwa ndiye mshindi, na huyo huchinjwa kwa ajili ya chakula cha watu waliohudhuria. Februari mwaka huu yalifanyika tena, na kuna shindano jingine ambalo linahusisha mbuzi warembo ambalo lilifanyika Lithuania, lakini hili huhusisha mbuzi peke yake. Sasa hili shindano la kumtafuta nguruwe mrembo zaidi ni la kustajabisha sana bana. Sasa nguruwe wako akiibuka kwamba yeye ndo mshindi na yeye ni mrembo zaidi, wakati sisi tumeshazoea haya mashindano yanafanyika kwa binadamu, inakuwa ni shughuli kweli kweli. Lakini kuna historia nyingine kuhusiana na msitu ambao unacheza. Kama hujai kusikia historia kuhusiana na msitu ambao unacheza, kuna miti ambayo inapatikana katika eneo hilo, na haya miti yanafahamika kama dancing trees. Jina maarufu la msitu huu ni Dancing Forest, yani msitu ambao unacheza. Msitu wenye miti ambayo unacheza unapatikana katika mji wa Kaliningrad pembezoni mwa Urusi, magharibi mwa Urusi kabisa huko. Miti hii yote katika msitu huu ni ya kupandwa na inaelezwa kuwa ilipandwa mwanzoni mwa mwaka 1960. Jambo la ajabu katika msitu huu ni kwamba miti mingi imepinda na huwa inacheza. Yaani unaweza kuona mti leo umepinda kuelekea kushoto, alafu siku nyingine mti huo huo unakuta umepinda kuelekea kulia. Siku nyingine tena umepinda kwa staili nyingine tofauti, na mengine unakuta kwamba imepinda kwa kujinyonga nyonga, lakini siku nyingine utakuta imejikunjua, imenyooka kabisa. Na baadhi ya watu wanasema kupinda kwake sio kupinda kwa kawaida, labda mti umepigwa tu na upepo kisha ukapanda kwa kuinama, au kupinda kwa shina lake kama vile ambavyo unaona pichani hapo. Kupinda kwake ambapo huwezi kusema ni kwa sababu tu ya upepo wala sababu nyingine wala kitu kingine. Na kuna nadharia nyingi ambazo zinazungumza kuhusiana na hali ya miti ya msitu huu kucheza. Wengine husema labda ni aina udongo uliopo katika ardhi ya msitu huo, na wanasayansi wengine pia wameishia kusema kwamba kucheza kwa miti hiyo kunasababishwa na upepo mkali unaovuma. Watu wengine wanaamini kuwa msitu huu upo katika eneo ambalo kuna nguvu mbili za giza zinazovutana, hivyo kupelekea miti hiyo kujikunja na kujikunjua yenyewe kwa yenyewe ikiwa inaendelea kukua kama kawaida. Watu wengine huhusisha na imani za kishirikina pia kuhusiana na hizi. Hizi nadharia tu, lakini ukweli halisi juu ya miti hii ajabu bado haujajulikana mpaka leo bana. Huu ni msitu wenye miti ya kucheza cheza, haifahamiki kama leo ni ushirikina ama ni nadharia tu za upepo ambazo zimeelezwa. Na tumalizie na hii hapa kwenye LikeshynMedia kwa siku hii ya leo. Unajua kuna bata nyingi ambazo watu wanakula, na hizi bata zinahusisha mzee dau la aina mbalimbali. Kuna watu wanatumia dau kubwa, kuna watu ambao wanatumia dau dogo. Lakini kuna watu ambao husafiri kwenda hoteli mbalimbali za kifahari kwa ajili ya honeymoon, kwa ajili ya kula bata, kwa ajili pia kurelax. Sasa nikufahamishe na hoteli moja ajabu sana. Hii hoteli ni aina yake, inaitwa Poseidon Underwater Resort kutoka katika visiwa vya Fiji. Na kwa mujibu wa website ya hoteli hii inaeleza kwamba ndio hoteli ya kwanza yenye floor kujengwa majini duniani. Ilianza kujengwa rasmi mwaka 2008 na inatarajiwa kufunguliwa mapema mwaka huu 2020. Hoteli hii ni kubwa, itakayokuwa na uwezo wa kuhudumia zaidi ya wateja 150,000 kwa pamoja tu, na imejengwa katika fukwe za visiwa vya Fiji, urefu wa futi 40 ndani ya bahari. Itakuwa ni sehemu ya hoteli, baa, jimu pamoja na kumbi za kufanyia starehe kama vile harusi. Sasa hoteli hii inapatikana Wete pia Zanzibar kule Tanzania. Inaitwa Manta Resort na ni hoteli inayomilikiwa na kampuni ya AB kutoka Sweden na chini ya project ya Kwa Nini Project ya mwaka 2007 iliyolenga kutafuta maeneo mazuri ya bahari kujenga hoteli za ndani ya maji, ndipo Pemba nayo pia ikafikiwa na project hii. Sasa kwa mujibu wa mtandao wa hoteli hiyo, gharama ya kulala usiku mmoja tu katika hoteli hii yenye chumba kimoja pekee ni kuanzia dola 1840. Kwa shilingi za kibongobongo tu ni sawa na 4,248,560. Hiyo ni hela kulala siku moja tu katika hicho chumba katika hoteli hii ya gharama sana. Sasa kama wewe mwenzangu na mimi bata lako ni 100,000 200,000, mzee, huu mziki hauwezi ukauweza hata siku moja, kwa sababu kulala kwake tu ni milioni 4. Kwa hela kawaida hivi kibongobongo ni ngumu sana. Tunasema shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia LikeshynMedia, lakini kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na mitandao yote ya kijamii. Muhimu zaidi usahau kusubscribe kwa sababu story kama hizi hapa zinakufikia kwa ukaribu zaidi na kwa haraka, na kuwa pia mwanafamilia wa LikeshynMedia. Mimi nasomeka kama HanceMakopa all social network, nasomeka kama hivyo. Tunakutana tena time nyingine kwenye makala kama hizi kukufikishia vitu vizuri zaidi. Leo umepata hivi na kesho kuta tunakupa zaidi ya hivi.